Kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2019, dunia inakadiriwa kuwa na watu takriban bilioni 7.7, huku takwimu za mtandao wa Wikipedia zikidai kuwa kila siku iendayo kwa Mungu, binadamu 150,000 hupoteza maisha, huku kati ya hao kuwepo waliouawa na binadamu wenzao. Kila binadamu ni sawa katika suala la uhai, lakini hadhi na wadhifa katika jamii tunazoishi tumetofautiana kweli kweli, na mara nyingi vifo vya binadamu hukumbukwa kutokana na alivyokuwa wakati wa uhai wake. Kifo hakipigi hodi, haijalishi upo wapi, unafanya nini, siku yako ikifika lazima kikuchukue. Hili tumelishuhudia kwa watu wa aina mbalimbali, kuanzia watu wa hali za chini mpaka viongozi. Katika kudhihirisha hilo, tumeona viongozi mbalimbali waliokuwa wakilindwa kila kona, lakini bado waliweza kuuawa. Leo tuwatazame wanaume kadhaa waliofanikiwa kuchukua maisha ya viongozi wakubwa duniani na kuingia katika historia za wauaji hatari zaidi duniani. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Lee Harvey Oswald, muuaji wa John F. Kennedy. JF Kennedy ni miongoni mwa marais wa Marekani ambaye mwisho wake uliwasikitisha wengi sana, kwani watu wengi wanadhani hakustahili kifo kibaya namna hiyo, ukizingatia kuwa hakuwa hata amefaidi urais wake. Mwaka 1963, wakati JF Kennedy akiwa kwenye ziara yake huko Dallas, Texas, alishambuliwa kwa kupigwa risasi iliyompata moja kwa moja katika kichwa chake na kuchukua uhai wake. Na wakati huo JF Kennedy alikuwa ndio kwanza akatumia siku 1037 tu katika kiti cha urais. Je, ni nani alifyatua risasi hizo kuelekea kwa rais kipenzi wa Marekani? Majira ya saa 6 na nusu mchana siku ya tarehe 22 Novemba mwaka 1963, mwanaume aitwaye Lee Harvey Oswald akiwa katika dirisha lililo katika ghorofa ya 6 anadaiwa kufyatua risasi tatu mfululizo ambazo zilimkuta JF Kennedy na moja ikamjeruhi Gavana John Connally aliyekuwa katika gari la wazi katika msafara wa Rais JF Kennedy. Baada ya kukamilisha tukio hilo, Oswald akachukua usafiri wa taksi kisha akapanda basi ili kukimbia kuelekea mafichoni. Akiwa umbali wa maili 1 kutoka eneo alilosababisha mauaji, Oswald alitiliwa shaka na askari wa patrol aliyeitwa JD Tippit. Askari huyo alimsimamisha kwa kuwa tayari alikuwa ashapata ujumbe kupitia redio za polisi juu ya muonekano wa mtuhumiwa huyo. Kwa bahati mbaya sana, Oswald akafanikiwa kumuua askari huyo, lakini haikupita muda Oswald akakamatwa karibu na jumba la sinema lililoko huko Texas, na ilipofika saa 7 na nusu tayari Oswald akawa chini ya ulinzi kwa kosa la kumuua mheshimiwa rais. Siku iliyofuata tarehe 24 Novemba mwaka 1963, wakati Oswald akisafirishwa kutoka jela kwenda kwenye sehemu ya mahojiano, aliuawa kwa kupigwa risasi na mwanaume mmoja ambaye ni mmiliki wa klabu aliyeitwa Jack Ruby, na mwanaume huyo alipelekwa mahakamani kwa kosa la kuua kisha akapewa hukumu ya kifungo cha maisha jela. Namba 2, John Wilkes Booth, muuaji wa Abraham Lincoln. Lincoln alikuwa ni rais wa 16 wa Marekani kuanzia mwaka 1861 mpaka mwaka 1865. Ni mmoja ya marais walioacha alama kubwa sana katika kipindi cha uongozi wake. Kwa Wamarekani weusi watamkumbuka kwa harakati zake za kupingana na utumwa, na kwa Wamarekani wote kiujumla watamkumbuka kwa jitihada zake za kulinda umoja wa Marekani baada ya vita za wenyewe kwa wenyewe, kwa lugha ya Kiingereza iliitwa American Civil War. Licha ya kupendwa kwake na jitihada hizi njema, huwezi amini kuna baadhi ya vikundi vya watu vilikuwa vikimpinga sana mpaka kufikia hatua ya kuandaa mpango wa kuchukua uhai wake. John Booth, muuaji wa Lincoln, alikuwa mmoja kati ya watu waliokuwa katika vikundi vilivyokuwa vikipinga sana kukomeshwa kwa biashara ya utumwa na harakati za Lincoln wakati wa kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe nchini Marekani. Kabla ya tukio la kumuua rais, Booth na wenzie waliwahi kufanya jaribio la kumteka rais, lakini ilishindikana mara kadhaa. Baada ya mipango hiyo kufeli, Booth aliahidi kuandaa mpango wa kumuua rais bila kujali gharama itakayolipiwa au lolote litakalompata, jambo ambalo wenzie waliliunga mkono. Siku ya tarehe 4 April mwaka 1865, Bwana Booth Alipata taarifa kuwa rais atakuwa katika jumba la filamu linaloitwa Ford, ambako kutakuwa na maonyesho ya show ya vichekesho iliyoitwa Our American Cousin. Baada ya kupata taarifa hiyo, Bwana Booth akawakusanya wenzie na kuwapa taarifa juu ya onyesho hilo, na wakagawana majukumu. Kila mmoja akapewa mtu wa kumuua katika jopo la Rais Lincoln, huku Booth mwenyewe akijipa nafasi ya muhimu ya kumuua Rais Lincoln. Baada ya kumaliza kikao hicho, Bwana Booth akawahi fasta katika ukumbi kabla show haijaanza, kisha akauchezea mlango ambao ilitakiwa rais aingilie ili usiweze kufunga kwa ufasaha, na pale atakapotaka kufanya shambulizi basi iwe rahisi kuingia. Na baada ya kufanya hivyo, Booth akaondoka eneo la tukio. Baada ya onyesho kuanza, Lincoln akiwa katika ukumbi sehemu ya juu aliyoandaliwa pamoja na viongozi wenzake, ndipo Bwana Booth alipofika na kuanza kunyata taratibu kuelekea alipokaa Mheshimiwa Rais. Na bahati mbaya sana, Bwana Booth alimkuta rais na viongozi wengine wakiwa bila ulinzi, jambo ambalo bado linaleta utata. Moja kwa moja, bila kupoteza muda, Booth akachomoa bastola na kufyatua risasi moja kwa moja katika eneo la nyuma ya kichwa cha Rais Lincoln. Taharuki kubwa ikatokea eneo la tukio, na katika harakati za kuondoka eneo la tukio ilimbidi aruke kutoka sehemu ya juu alipokuwa amekaa Lincoln na kudondokea katika steji. Licha ya mguu wake kuvunjika kutokana na kuanguka kama gunia la korosho, lakini Bwana Booth alifanikiwa kutoroka eneo la tukio. Siku iliyofuata majira ya asubuhi, Rais Lincoln alitangazwa kufariki dunia. Msako mkali ukaendelea kumtafuta Booth na wenzie. Mbwa wakatapakaa kila mahali wakiweza kumsaka mtu huyo, na baada ya siku 11 polisi wakapata taarifa kuwa Booth alikuwa amejificha katika kijumba cha kuhifadhia tumbaku karibu na shamba pembeni kidogo ya mji. Polisi pamoja na wanajeshi na mbwa wao walifika eneo la tukio haraka, huku wakiwa na uchu wa kumkamata Bwana Booth, lakini pia walikuwa na tahadhari kubwa, kwani mtu anayeweza kumuua rais wa nchi anaweza kuwa na silaha hatari zaidi. Na baada ya kufika wakagundua kuwa katika kijumba hicho hakuwepo Booth pekee, bali alikuwa na mwenzie aliyeitwa David Herold. Polisi waliwataka wajisalimishe wenyewe, lakini watu hao waligoma, na ndipo polisi walipotishia kukichoma kijumba hicho na kuhakikisha Booth na mwenzie wanateketea kama nyama choma festival. Ndipo David akaamua kujisalimisha mikono juu, mwendo wa mateka. Booth alibaki ndani, kwani alijua kuwa hatokuwa na mwisho mzuri hata akijisalimisha. Polisi hawakuwa na muda zaidi wa kuendelea kumsikiliza muuaji huyo. Inadaiwa polisi na wanajeshi wakaamua wamfate huko huko ndani, ambako walifanikiwa kumuua kwa kumpiga risasi. Mwili wa Booth ulitambuliwa na daktari ambaye alidai kumtibu mhalifu huyo mwaka mmoja uliopita. Japo kumekuwa na hali ya sintofahamu kama kweli mamlaka zilimuua Booth, kwani mwili wake ulizikwa kwa siri sana na hakukuwa na ushahidi wa picha uliowawezesha watu kumtambua kama Booth ndiye aliyeuawa. Namba 3. James Ray, muuaji wa Martin Luther King. Martin Luther ni mmoja kati ya viongozi wachache sana walio katika historia za dunia kutokana na mchango wake wa kupigania haki na usawa kwa binadamu wote, hasa maeneo yaliyokuwa na ubaguzi wa rangi kama vile nchi ya Marekani. Kutoka kuwa kiongozi wa kanisa mpaka kushinda tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka 1963, Martin Luther alijizolea umaarufu mkubwa kwa kuhamasisha mapambano ya amani ya kudai usawa kwa binadamu wote. Waswahili walisema hata uwe mzuri vipi, huwezi kuwapendeza watu wote duniani. Mwaka 1968 kupitia dirisha, Martin Luther alipigwa risasi iliyopelekea kifo chake. James Ray hakuwa mgeni kwenye ulimwengu wa uhalifu kipindi anamuua Martin Luther. Rekodi yake ya uhalifu inajitosheleza kujua kuwa mtu huyu hakufikiria mara mbili kuchukua uhai wa Martin Luther. James amewahi kufanya matukio kadhaa ya unyang'anyi wa kutumia silaha, akakaa jela mara tatu katika miji tofauti. Tarehe 23 April mwaka 1967, James alitoroka jela na kutokomea kusikojulikana. Mwaka mmoja baadaye, tarehe 4 April mwaka 1968, kupitia dirisha aliweza kumpiga risasi Martin Luther aliyekuwa nje ya chumba cha hoteli aliyokuwa amepanga. Baada ya kufanya shambulio hilo, James alipanda ndege na kukimbilia Canada ambako alifanya utaratibu wa kuchukua pasipoti ya Canada iliyomsaidia kuruka mpaka Lisbon, ambako huko tena akaomba pasipoti ya pili ya Kikanada aliyotumia kusafiri kurudi London tarehe 17 mwezi Mei mwaka 1968, ambako alikaa kwa kujificha mpaka ilipofikia mwezi Juni tarehe 8 ambapo alikamatwa na kufikishwa mahakamani na kushtakiwa miaka 99 jela. Mwaka 1977 James alitoroka gerezani na kukaa uraiani kwa masaa 54 tu, akakamatwa baada ya msako mkali. Namba 4, Nathuram Godse, muuaji wa Mohandas Mahatma Gandhi. Gandhi anapewa heshima duniani kote kwa harakati zake alizozifanya katika kuikomboa India dhidi ya utawala wa Mwingereza, huku akihamasisha harakati hizo kwa njia ya amani. Lakini jambo la kuhuzunisha ni kuwa wakati India inapata uhuru haikuwa kwenye umoja, kulikuwa na mgawanyiko mkubwa sana kati ya Waislamu pamoja na Wahindu, jambo ambalo lilileta migogoro na mvunjiko wa amani baina ya pande hizi mbili. Kutokana na jitihada zake za kuhakikisha kuna kuwa na umoja baina ya Wahindu na Waislamu, ilifika hatua Gandhi akawa anapewa lawama kwa kupendelea Uislamu. Januari 30 mwaka 1948, Gandhi alipokuwa akielekea katika maombi yake ya jioni, alipigwa risasi na kufariki. Nathuram Godse, kijana aliyemuua Gandhi, anadaiwa kuwa na mtazamo kuwa Gandhi alikuwa akiuheshimu sana Uislamu kuliko Uhindu, na ndiyo maana hata anapokuwa katika mahekalu ya Kihindu haogopi kusema misemo iliyopo katika Quran tukufu, huku akiwa katika misikiti ya Kiislamu hagusii lolote linaloendana na dini ya Uhindu. Maandiko mengine yanadai kuwa kijana huyo kabla hajampiga risasi Bwana Gandhi alimuinamia na kumpa heshima na kumtakia heri huko aendako, kisha akampiga risasi. Wakati maandiko mengine yanadai kuwa Gandhi alisimama pembeni akiwasalimia watu waliokuwa katika nyumba, na alipogeuka alipigwa risasi na kijana huyo na kuanguka papo hapo. Mimi naitwa Justin Shedi. Tafadhali bonyeza alama subscribe, lakini pia usisahau kunifollow kupitia Instagram, uniambie ni story gani ungependa tuiongelee, nasi tutafanya hivyo. Lakini pia tunaweza kuwa marafiki na kubadilishana mawazo. Tukutane tena kwenye video nyingine.